Habari ndugu, karibu tena siku ya leo, twende sambamba katika somo letu lisemalo ndoa imara. Ni jinsi gani ya kuitambua ndoa yako kwamba ni imara. Dondoo kadhaa ama nukuu zifuatazo utaweza kujua hii kweli ndoa ulionayo ni imara, au ni namna gani uwe imara katika ndoa yako, kwa kufanya vitu vipi sasa. Kabla sijaendelea na somo letu, nitaendelea kukuomba kwamba usisahau kulike, kukomenti na kusubscribe chaneli yetu ili tuweze kusonga mbele zaidi. Nukuu ya kwanza ambayo inaonyesha ndoa imara ikoje inasema hivi: kuishi ama kulelewa kwenye familia bora zenye kufuata misingi bora ya ndoa husaidia na kutoa mchango mkubwa wa kujua ama kuelewa prosesi za ndoa. Mara nyingi hizi familia utakuta mama na baba wanaishi pamoja, hawajaachana hadi uzeeni. Sifa kamili za ndoa imara zinaanzia katika malezi yenu nyewe wenyewe wawili kabla mjaoana. Je, kila mmoja wenu amelelewa katika mazingira yapi? Kuna mwingine mazingira aliyolelewa wamezoea kupigana, wamezoea kufanyana vurugu, kwao ni sawa tu. Lakini je, wewe mwenzangu umelelewa katika mazingira yapi? Najua katika komenti nitaiona komenti yako ukiongea, wewe mwenzangu umelelewa katika mazingira yapi? Mazingira yana mchango mkubwa sana. Kwa mfano, mtoto wa kike anapokuwa anatambua ya kwamba yeye na familia yao wapo katika mazingira yapi ambao wamelelewa, huwa inampa chachu kubwa sana na yeye kuyafanya katika ndoa yake. Lakini kama wazazi tu hawapo stable, unafikiri hata ndoa iendayo itakuwa stable? Hata kuwa na uchungu wa kuachana, kwa sababu ye mwenyewe amelelewa na wazazi ambao walishaachana. Hiyo ni nukuu ya kwanza. Nukuu ya pili ambayo inapelekea ndoa kuwa imara, swala la uchumba ni muhimu kuelekea kwenye ndoa. Jaribu muishi katika uchumba mwaka mmoja hata miezi 6 mkishindwa, ili muweze kufahamiana, mchunguzane vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusisha maisha yenu ya baadaye. Lazima mjue mnaendana kijamii. Je, jamii utokayo wewe na jamii atokayo huyo mwenza wako zinaendana? Ikitokea mnahitaji kuoana, zitaliviana? Ikitokea mtaka muoane, zitakubali muoane? Lazima uchunguze hilo, si unakurupuka tu kusema fulani unamuhitaji. Hata ikitokea mmelazimisha kuoana, je, hiyo ndoa yenu itakuwa imara au kutakuwa kuna vuguvugu la vurugu kati yenu, kwa sababu jamii hizo mbili tayari hazikubaliani? Kiuchumi mtaenda sawa? Mmoja anatokea Ilolo, mwingine anatokea Masaki, mtaenda sawa kweli hapo? Na kama mtaamua kwenda sawa, mnaridhia hiyo hali? Mwanaume hana pesa au mwanaume ana pesa, mwanamke ndo anazo pesa, au kinyume chake. Swala la uchumi limekuwa likileta utata mkubwa sana kwa watu wanapoamua kuishi pamoja. Kwa hiyo kipindi cha uchumba inabidi muangalie umaskini wenu wa upande mmoja utaweka pamoja, ama umaskini wa mtu mmoja kipindi mtakachooana utavuruga kabisa upendo wenu. Kwa pia hilo lazima mlizingatie. Watu wengi wamekuwa wakinyanyasika na kuachana pale inapogundulika upande mmoja ni maskini, upande mwingine una pesa. Je, rangi zenu vipi? Haiwezekani Mtanzania halisi unaenda kumuoa Muhindi Kimya kimya ukitegemea ndoa yenu itadumu? Hapana. Labda itokee wao Wahindi wampende binti. Na hata kama wewe Mtanzania umeenda kwenda kuoa kule, mmechunguzana vipi? Mmeridhiana vipi? Sio Muhindi tu, labda Mwarabu na wengineo. Je, kwa sababu mmetofautiana rangi zenu, itaridhia muoane? Haitakuwa mwiba mchungu katika ndoa yenu. Kwa lazima mjitathmini hizo rangi zenu, kutofautiana kwenu kutawaweka karibu ama kutofautiana kwenu kutaleta utofauti hata ndani ya ndoa. Vipi kuhusiana na dini zenu? Yawezekana mwanamke ni Muislamu, we mwanaume ni Mkristo. Je, wazazi wa mwanamke wataridhia umuoe mtoto wao, uishi naye, uzae naye? Kama wazazi hataridhia na unaamua kufosi, kumbuka hapo hakuna ndoa. Hata kama mtaishi, haitakuwa ndoa imara, itakuwa ni ndoa yenye misukosuko kila siku. Kwa swala kuchunguzana dini ni muhimu sana. Wewe fikiria, wapendanao wote ni Wakristo, mmoja anatokea Katoliki, mwingine Pentekosti, lakini wanaleteana mtafaruku baina yao. Je, mmoja akiwa Muislamu mwingine Mkristo, itatokea vipi? Zitakuwa shida hiyo. Watoto wataenda wapi? Wataenda kanisani, wataenda msikitini? Lazima ulitathmini hilo kwa kina. Swala kabila vipi? Kuna jamii haitaki kabila fulani, jamii haitaki kabila jingine. Kwa mfano, watu wanaotokea Mbeya, kabila la Wasafwa halipendani kabisa na Wanyakyusa. Sasa inatokea nyie ndo mnaoana Mnyakyusa na Msafwa. Hauoni kwamba kutakuwa kuna vurugu katikati yenu hapa? Hata kama hazitakuwa vurugu kubwa, lakini kutakuwa kuna vijiugomvi vidogo vidogo, vizalau vya hapa na pale ambavyo vinaendelea, ambavyo vitaifanya ndoa yenu kutokuonekana kuwa haipo imara. Japo Tanzania mpya na Afrika kiujumla, swala ukabila halijawekwa mbele, lakini lazima uangalie, unataka kumuoa, jamii yako, kabila lako linawachukulieje wale watu? Ni jambo muhimu sana. Kingine ni mikoa na nchi anakotoka umpendaye. Yawezekana akawa umpendaye anatokea Sudani Kusini, mtu mwingine asipende kwamba kwa nini anatokea Sudani Kusini, mimi ningependa anatokea Mombasa. Ukasema umpendaye anatokea Somalia, mtu mwingine asipende akapenda anayetokea Rwanda na vitu kama hivyo. Kwa lazima ujihakikishie kwamba sehemu atokeako umpendaye na jamii yako vinaenda sawa. Bado kuna sehemu wanaamini kwamba sehemu fulani wanakula watu, sehemu fulani ni watu wenye matatizo haya na haya. Bado kuna jamii wanaamini sehemu fulani watu ni wachawi. Kwa jitathmini, ni wapi atokako huyo mwenza wako, kutajenga ndoa imara, mahusiano imara. Vipi kuhusiana na elimu? Mmoja kaishia darasa la 7, mwingine ana elimu ya juu. Vipi jamii zenu zinakubaliana na hiyo hali? Hayo itakuwa shida. Utofauti wenu wa elimu hautakuwa na tabu mkioana. Kama una tabu sio shida, kwa sababu ni ndoa nyingi wameoana wakitofautiana kabisa katika elimu. Mmoja anajua kusoma, mwingine hajui kusoma, lakini ndoa zao zimesonga. Lakini vipi kuhusiana nyie? Utofauti wenu wa elimu hautawaleteeni shida? Mjitathmini pia. Kazi mzifanyazo vipi? Mmoja yupo TRA, mwingine anafagia barabara. Utofauti mkubwa unatokea baina yenu katika kazi mnazofanya. Vipi? Mpo tayari kunyenyuana kikazi ili wote muweze kulingana au kusogeleana kidogo? Ama utofauti wenu kikazi utakuwa ni chanzo cha mtafaruku wenu? Yaani maswali ambayo alimpasa mtu Ajiulize kipindi ambacho hawajaoana, na kama mmeoana kuna vitu haviendi sawa. Ni masuala ambayo yanatofautisha. Lakini naamini kwa kuwa tunazungumzia ndoa imara, kama mpo imara, najua mwishafanya tafiti na mkagundua mtaenda sawa katika mazingira yote haya, ndio maana bado mpo pamoja. Nukuu ya tatu, oa ukiwa na sababu madhubuti, sio unaoa ukiwa na sababu zisizo na msingi wowote, kama vile hofu. Mtu unakuwa na hofu kwamba usipooa yawezekana maisha yako yakawa mabaya. Upweke, hali ya kuwa peke yako muda mrefu, unaamua uoe. Shinikizo la wazazi kwamba mtoto wetu umekuwa inabidi uoe. Wazazi wanakupa ujumbe, wewe unauchukua moja kwa moja bila wewe mwenyewe kuapa kwamba yawezekana utaoa kipindi gani. Wale wote waliooa wakiwa na sababu madhubuti wamekuwa wakifika mbele na mbali katika mapenzi yao, kwani ndani yao wanakuwa na sababu za msingi, ni kitu gani kimewafanya wawepo pale. Watu hao wanakuwa hawana shinikizo la wazazi, hawana shinikizo la ujana, shinikizo la kazi, hawajaenda na wakati ama kuiga eti fulani mbona kaoa. Kwa watu ambao ndoa yao ipo imara, ndoa yao haijapelekwa pelekwa tu, ndoa yao ipo imara kwa sababu sababu za msingi zimewakutanisha. Nukuu ya nne ni kuwa mbunifu kitandani ili muweze kuridhiana. Kama mnavyojua, ndoa imara ni masuala ya mapenzi. Haiwezekaniki mkasema mnaishi maisha mazuri wakati katika sita kwa sita hakuna kinachoendelea. Hapo hakuna ndoa. Hata sheria zinaongea. Unapoona umekosa tendo la ndoa, waweza kwenda mahakamani na ndoa yenu ikavunjwa. Kwa hakikisheni mnapata kile ambacho kila mmoja anastahili akipate katika mapenzi yenu. Lazima mapenzi yawe matamu ili kila mmoja wenu apate raha duniani. Nukuu ya tano, unapoamua kuwa na ndoa imara ni lazima uonyeshe kumkubali kwa dhati umpendaye, kwa kumpenda vile alivyo. Mfano, ikiwa ni mwembamba, huna haja ya kusema ungekuwa mnene. Wewe unamfahamu kabisa mumeo hana kitambi, lakini unataka umfananishe na wanaume wenye vitambi, ama amejaliwa kuwa na kitambi fulani cha kufutia smartphone, unaanza kumsema sema muda wote, ungekuwa mwembamba. Hiyo haipendezi. Unajua mkeo ni English figure, unaanza kusema du, ungefungwa ungekuwa bomba sana. Hiyo inamvunja mwenza wako. Lakini kama unampenda vile inavyostahiki, basi mambo yanakuwa mazuri zaidi. Ndoa imara ni ile ambayo inafuata misingi ya kupendana kwa dhati, sio kudanganya danganyana. Unamwambia unampenda huko unamchiti, unamwambia unampenda huko umfanyii kila ambacho umpendaye anastahiki kufanyiwa. Kuwa mvumilivu. Kama kweli unampenda, lazima uwe mvumilivu kwa umpendaye. Kuna wakati mwanamke anaingia katika swala la uzazi. Je, kama mwanaume unamvumilia vipi mkeo kwa kipindi chote hicho? Yawezekana mwanamume yupo katika kipindi kigumu cha pesa, wewe mwanamke unamvumilia vipi mumeo? Vice versa is true. Yaani wote katika changamoto zenu mnazokutana nazo mnavumiliana vipi? Ndoa imara ni ile ambao mpo tayari kuvumiliana kipindi chote cha utafutaji. Unaposema unampenda pia, katika hiyo nukuu ya tano, ni lazima utamsamehe. Mtu umpendaye ikitokea amekukosea, haitachukua muda, utakuwa umekwisha msamehe. Kama unashindwa kumsamehe kwa kosa dogo, hiyo ni shida. Lakini naamini ndoa imara zote, hata mwenzio afanye kosa gani, utatafuta namna ya kumsamehe, kwa sababu kama ujuavyo wanadamu wote tuna kasoro. Huna sababu ya kumnyoshea kidole kwamba mwenzako hayuko sawa, hayuko vile ambavyo ungependa awe. Kingine, kutokuwa mkali Bila sababu. Una sababu yote ya msingi ya kumkaripia mwenzio kama kweli unampenda. Ndoa imara ni zile ambazo masuala ya ukali ukali ambao hauna sababu huwezi ukazikuta. Hata ikitokea mtu ameuzika na jambo fulani, atatafuta namna nzuri ya kumwambia mwenzake, hatatumia ukali. Kwani unavyotumia ukali tena mbele ya watu huleta tatizo kubwa sana katika ndoa yenu. Swala lingine ni kuwa na shukrani. Kushukuru imekuwa ni msingi mkubwa sana kuongeza mapenzi na upendo katika ndoa, kwa sababu hata unapoletewa pipi unashukuru, humuongezea nguvu yule mtu aliyetoa, kesho alete kitu kikubwa zaidi. Lakini wewe ukiletewa laki unapokea tu unaweka mfukoni. Ukiletewa 50,000 unasema bado nakudai 10,000, utafikiri uliweka. Hiyo haipendezi. Ndoa imara zimejengwa katika misingi ya kushukuru. Hii ni pande zote. Hata mwanaume iwapo umeacha pesa, unakuta chakula kimepikwa, unashukuru hata kwa wapikaji, kwa sababu wasingepika zile pesa zako zingepika hicho chakula. Shukrani inahitajika mahala popote. Hata katika masuala ya sita kwa sita, umeona siku hiyo mambo ni matamu, mambo ni moto, mshukuru mwenzio kwa kuweza kukufikisha safari ambayo ulikuwa ukienda, kwa sababu ni nadra sana watu wengi kufika pale ambapo itakiwa waende. Nukuu ya sita inasema kwamba wazazi wa pande zote yawapasa kuwa madhubuti. Ndoa imara pia zina mchango wa uimara wa wazazi. Kama wazazi wamekuwa msaada bora wa kuwafundisha na kuwakanya watoto zao waenende iwapasavyo vile ambavyo wao wenyewe walienenda, itapendeza zaidi kuliko unapeleka shtaka dogo kwa mzazi, anakupa ushauri wa kuachana. Ndoa nyingi ambazo sio imara ni zile ambazo hata wazazi wamekuwa vikwazo katika ndoa zao. Wao wenyewe walijikwaza, unavyomwelekeza haoni sababu na wewe kukushauri vile ipasavyo kushauriwa. Kwa hiyo wazazi wakiwa bora wana mchango mkubwa sana wa ndoa ya watoto zao na wenyewe kuwa bora. Jambo jingine ambalo linasaidia pia nje ya wazazi, kuna wale ndugu na marafiki, wale watu wa karibu ambao wamekuwa wakiizunguka ndoa. Kama unazungukwa na watu ambao sio, wanaweza wakaisababisha ndoa yako isiwe vile inavyopaswa kuwa. Lakini ndoa zote imara zinakuwa imara pia kutokana na hata jamii iizungukayo ile ndoa kuwa nayo imara. Kwa hiyo mwanandoa, kama unahisi jamii inayokuzunguka sio salama, huna haja kushare na watu ambao huendani nao, watu ambao ni mwiba kwako. Kwani kuwa karibu na wale watu ambao hawakufai ni rahisi sana kuidhorotesha ndoa yako. Lakini ndoa zote imara, watu imara, naamini pia hata ndugu na majamaa ambao wanakuwa wanaishi nao wanakuwa imara nao pia. Hata kama kuna udhaifu mdogo mdogo unatokea, wanajua ni namna gani wa kuendana nao, kwa sababu wapendanao wawili tayari wana muunganiko mzuri wenye nguvu, au majirani hawatawapa shida. Dondoo ya saba inasema kwamba jitahidi kujiweka katika muonekano bora ili mwenza wako aweze kuvutiwa nawe. Muonekano ninaozungumza hapa sio muonekano tu wa kimavazi, bali hata tabia kiujumla inatakiwa iwe bora. Haiwezekaniki muda wote wewe unataka mwenzio awe bora wakati wewe mwenyewe hujajitathmini ni namna gani wewe mwenyewe uwe bora. Kuna wakati unasema mwenzio si mdomo unanuka. Je, wewe mwenyewe mswaki unapiga? Unaoga? Nguo zako vipi? Kabla hujamkagua mwenzako, jikague mwenyewe. Unaposema mwenzio muhuni, vipi kuhusiana na wewe? Ni mara ngapi umekuwa ukifumaniwa? Haiwezekaniki ukamwona mwenzio muhuni wakati uhuni unao wewe. Jitahidi uishi maisha mazuri, maisha ya kupendeza, yenye muonekano bora, Ndipo uanze kumwangalia mwenzako naye yuko vipi. Huwezi kumshauri mtu kitu ambacho mwenyewe kujishauri umeshindwa. Dondoo ya 8 ni kuwa mkweli na mwaminifu. Kama utakuwa mkweli, hutoweza kumchiti mwenzio. Hutoweza kumwambia uongo wowote kwa manufaa yako mwenyewe, bali utakuwa mkweli, kwani uongo hudumu kwa muda mfupi, huku ukweli ukiishi milele. Haiwezekaniki ikawa inaitwa ndoa bora, ndoa imara, ndoa iliyosimama, kukaa kuna janja janja kati yenu. Ndoa zote imara zina misingi bora ya ukweli, misingi ya uaminifu. Janja janja inakuwa haipo. Mara baba umedokoa mboga, wakati hiyo mboga itakiwa mle usiku, na huna uwezo wa kutoa kiasi kingine cha pesa, hiyo haitakiwi. Nukuu ya 9 inasema mahusiano bora yawepo baina yenu. Kwa mfano, likitokea tatizo lolote, msikilize mwenzio kisha muulize maswali ambayo yatakuridhisha. Sio upo kazini umeletewa habari kwamba mwenzako kafanya hiki na hiki na kile, unaishia kwamba kuanzia sasa fungasha virago vyako uondoke. Ndoa bora na imara hazina huu ujinga. Ndoa bora na imara ni zile ambazo wanapeana muda wa kusikilizana, muda wa kutafiti yale ambao umeyasikia. Ndoa bora na imara, wapendanao hufikiri kabla hawajasema, kabla hawajatenda. Kwani ukifanya jambo lolote kabla hujafikiri, unapogundua kwamba wewe ndio mkosaji, unafanyaje? Waweza jikuta umeshavunja ndoa yenu. Hivyo basi, naamini ndoa zote imara zina watu imara kwa kuwa wanafikiri kabla hawajatenda. Nukuu ya 10 inasema ni lazima kuwepo na kukubaliana maazimio yenu, yaani ubinafsi usitawale baina yenu. Haiwezekaniki katika nyumba kila kitu mwamuzi ni mwanaume au kila kitu mwamuzi ni mwanamke. Haiwezekani. Lazima kuwe na makubaliano, maridhiano pande zote mbili kwa yote mnayoyafanya. Ndoa bora na imara zinafata misingi hiyo. Ndoa bora na imara hazina ubabe wa kumwacha mtu mmoja atawale. Ndoa bora na imara huruhusu pande zote mbili kutoa mchango wa kile wakifanyacho. Hata ikitokea mmoja amefanya, basi ujue upande mwingine umeridhia, kwa kuwa unatambua uwezo wake. Masuala ya ujenzi kiujumla, mnataka mjenge nyumba, mnataka kununua uwanja na vitu vingine viwafaavyo majumbani mwenu. Makubaliano yenu, mwende wapi weekend, mwende kwenye semina, mwende kwenye mikutano labda ya Injili, mikutano ya kisiasa. Sio mmoja anamvuta tu mwenzake kwamba twende kwenye chama pinzani wakati yeye hakubaliani na masuala ya upinzani. Lazima kuwe kuna kubaliano kati yenu. Ndoa imara ni ile ambao makubaliano yapo, hata kama mmojawapo hayupo upande ule mwingine, anaweza akamsapoti mwenzake kwa kukubaliana kwenda naye. Lakini kama uimara haupo, kutakuwa kuna shida kidogo, kwani mtakuwa mnaenda kwa kuburuzana. Nukuu ya 11, kila mmoja ni lazima awajibike katika kazi yake, hata ikiwezekana kumsaidia mwenzake kazi iliyopo mbele yake. Haiwezekaniki mkawa mmebandika ugali, maji yanachemka, labda mama kaenda mara moja kuoga, basi mwanaume utaacha yale maji yachemke mpaka yamwagike mpaka moto uzime, kisa unasema hiyo sio jukumu lako, hiyo sio kazi yako. Kuwajibika ni pamoja na kusaidiana vitu vidogo vidogo. Yawezekana mwanamke anaumwa, Hana msaada mwingine, hana msaada wa mtu wa kuweza kumfulia nguo. Mwanaume lazima hapo uwajibike kwa kuugawa muda wako vizuri. Baada ule muda utumie kuzurura na wenzako, kutoka kwenye kumbi za burudani, waweza kuutumia ukiwa ukimsaidia mwenzako kazi ndogo ndogo ambazo amekwama. Kwa kuwajibika huku huongeza upendo na kuifanya ndoa iendelee kuwa imara sana. Jambo lingine la msingi ambalo watu wengi wamekuwa hawalifanyi ni kudhani kwamba kuwa pamoja miaka, miezi, siku zote ndio upendo. La hasha. Kuna wakati natakiwa muachane. Kwa mwaka, hata mkiachana kwa siku kadhaa, kwa miezi, sio miezi mingi, muda fulani mchache, hata mwezi mmoja, huongeza upendo zaidi. Kwani kila mmoja hapo atakuwa amemisi mwenzake, amemkumbuka vile vitu ambavyo amekuwa akiviona akivifanya. Kwa huongeza chachu ya upendo. Kwa hiyo kama mwaweza kuwa mbali, aidha mwisho wa mwaka mmoja wapo akienda akasalimia ndugu na jamaa, kwa mwezi mkaonana kipindi kingine, itasaidia pia kuongeza na kuifanya ndoa yenu kuwa imara imara sana. Nukuu ya 13, inadhani kila mmoja anaweza kashangaa au akabisha. Ugomvi unatakiwa japo mara moja moja, kwani ndio uwanja wa kila mmoja kutoa dukuduku lake kwa mwenza wake. Ninaposema ugomvi unatakiwa, kuna wengine watabisha, kuna wengine watashangaa, iweje tena wakati mnapendana, iweje wakati mna ndoa imara muwe na ugomvi? Kama unaishi, kumbuka hiki, kama unaishi katika ndoa ambayo haijawahi tokea hata siku moja mwenza wako akakutolea kauli yoyote ambayo amekuwa halizishwi juu yako, basi ujue hiyo ndoa imekufa. Haiwezekaniki mkawa mnaishi kila siku hujailaumiwa kwa lolote. Ina maana hiyo ndoa haipo. Muda wowote inaweza ikavunjika na mkatawanyika. Ndoa imara ni ile ambayo kila baada ya muda, hata kama hamtaelezana kinaga ubaga kipindi mkigombana, basi kuwe na utaratibu wa kuelekezana ni wapi umekereka na mwenzako. Hii huleta msaada mkubwa sana endapo mwenzio amekuelekeza kwamba sehemu zipi haufiti, sehemu zipi hauendi sawa. Ni jambo jema sana kuelezana mapungufu yenu ili muendelee kusonga mbele. Kama mnashindwa kuambiana ukweli, iko siku ndoa yenu inavunjika mazima. Nukuu ya 14, hakikisha mnasaidiana kutimiza ndoto zenu. Kumbuka kila mmoja mlivyokuwa mnaoana alikuwa na ndoto ya kimasomo, ndoto ya kumiliki usafiri, ndoto ya kuwa na gari na masuala mengineyo. Mnavyokuwa mpo pamoja, hakikisheni ndoto zenu zinafika sehemu ile ambayo ilitakiwa zifike. Haiwezekani mmoja awe na spidi kali ya kimaendeleo, mwingine aendelee kujivutavuta, hiyo haipendezi. Kama wote mna wazo la kufanya jambo fulani bora, bali kila mmoja awe katika mpango huo. Maana yake ni nini? Yawezekana zinaletwa pesa ili zifanyie hayo maendeleo, lakini mmoja wapo anachota zile hela anaenda kubetia, kulewea, kuhonga. Ndoa imara hazina sifa hizo. Ndoa imara zina sifa ya kwamba maazimio yao, ndoa imara zina sifa ya kwamba maazimio yao kipesa huenda sambamba ili kuweza kutimiza ndoto zao. Kwa kifupi, hizo ndizo nukuu nilizowaleteni leo zihusuyo ndoa imara inakuwa vipi. Je, ni wangapi wamekuwa wakiyafanya hayo mambo niliyoyaeleza? Kama nawe ni mmoja wapo, ningependa sana ucomment. Unahisi ndoa ulionayo ina asilimia ngapi? Ama kuna ndoa umeshaishuhudia Inafanya haya mambo ambayo nimeeleza. Ni ndoa ipi? Sio lazima umtaje mtu, waweza kutaja hata hiyo ndoa inatokea mtaa gani, mkoa gani, itapendeza zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza. Umalizapo kuangalia video hii, usisite kutazama na kusikiliza video nyingine. Kama mwanzo wa kupata muda wa kulike, kucomment na kusubscribe, huu ni muda wako sasa. Jaribu kufanya hivyo, kulike, kucomment na kusubscribe ili tuendelee kusonga mbele zaidi. Asante sana kwa kuwa msikilizaji bora na mtazamaji wa Smart Brain TV.